Kutokana na huu mti wa mzeituni. Na ndio maana Allah akabidhina akasema, wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, kwamba atakacho kupeni mtume basi kichukueni na mkifanyie kazi, na kila ambacho kwamba tukatazeni hicho kitu achanani nacho. Kwa hiyo ndugu yangu, tunaendelea kusema kwamba Azeti Almubaraka ndiyo solution ya mashakili tofauti tofauti na ndiyo gumzo la mjini. Azeti Almubaraka huwapati popote isipokuwa pale Alfa Dua Center. Na tunasema kwamba watu wa aina tatu hawapaswi kutumia mafuta haya. Kwa kumalizia, mtu wa kwanza ni mchawi ambaye kwamba anarogaroga watu, anakwanga kwanga, hapaswi kutumia mafuta haya yeye mwenyewe. Na mtu wa pili ni yule mlevi ambaye kwamba pombe uko kichwani, na mtu wa tatu ni mama ambaye kwamba yuko katika ada zake au amejifungua hajakoga 40. Huyu hapaswi kutumia mafuta haya kwa njia yoyote. Hao ni watu ambao kwamba hawapaswi kutumia mafuta haya, lakini watu wengine wanapaswa kutumia mafuta haya kikamilifu. Kwa hiyo ndugu zangu wasikilizaji, katika Azeti Mubaraka tumesema tunaishia hapa kwa leo. Tunaingia katika kipengele kingine ambacho kwamba tumekikusudia kukieleza siku hii ya leo. Lakini kabla ya hapo, kwanza tutoe shukurani kwa wale wote ambao kwamba siku ya Jumamosi na Jumapili tulishiriki kwa pamoja katika dua kubwa ya kibingwa, ambayo kwamba dua hii imeongozwa na Daktari Mwamba huyu mwanachuoni ambaye kwamba aliendesha dua kiukamilifu na katika taratibu za kistaarabu kabisa. Walillahi alhamdu, jinsi ambavyo kwamba watu wenye mashetani yale ya kichawi, mashetani ambayo kwamba ya kawaida kawaida, jinsi gani ambavyo kwamba walidhalilika kupitia dua ya kibingwa, walillahi alhamdu, na kulitolewa zawadi maalum, zawadi ambayo kwamba ya Abasasi imeenda kufanya mambo makubwa na watu walillahi alhamdu, shaiguna matukio yamekuwa ni makubwa mpaka inafika pahala hauwezi kuyazungumza hapa, maana unaona kama ni kashfa fulani hivi. Watu wengi ambao kwa wanatufuatilia, lakini wallahi kuna matukio ambayo kwamba yanaendelea kujiri tena ni mazito. Hii ni neema ambayo kwamba inapatikana pale Alfa. Kwa hiyo ndugu yangu msikilizaji, wewe ambaye kwamba bado uko nyuma nyuma, unasema mimi nasubiri siku nyingine, tunakwambia Waswahili wanasema ngoja ngoja inaumiza matumbo. Kwa hiyo cha msingi tunakutaka ufike pale Alfa siku yoyote una mgonjwa wako ama wewe mwenyewe umehangaika kutokana na matatizo tofauti tofauti, tunakuambia fika Alfa uweze kujionea maajabu makubwa, na inshallah kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala kheri kubwa itapatikana. Kwa hiyo ndugu zangu wasikilizaji, nisipoteze muda sana, kutokana na leo kuna jambo ambalo kwamba limeandaliwa special kwa ajili ya siku ya Jumatatu. Ni jambo la aina gani? Ni masuala mazima yanayohusiana na majumba. Ndugu yangu msikilizaji, tunapozungumzia masuala ya majumba kwamba kuna matatizo, uhakikishe nyumba yoyote ambayo kwamba ina mgonjwa mwenye maradhi ya Kiswahili, yaani maradhi ya Kiswahilia, uhakikishe hiyo nyumba ina sihiri, yaani ina jini nayo, kwa sababu ni vitu viwili. Maana yake jini hawezi kufika katika mwili mpaka ahakikishe anajitengenezea mazingira nayo ya stara. Ili mimi nivae Sheikh Ali ama Sheikh Yusuf, lazima kwanza nikae katika majilisi yake, nitafute sehemu na mimi nikae kabisa, niweze kujihami. Kama kutokezea tatizo, maana yake nikimbilie sehemu fulani. Kwa hiyo baada ya kutengeneza nyumba, akaweka katika nyumba anayoishi ule mlengwa, halafu anatengeneza tena nyumba nyingine na kukubandika nayo katika mwili. Ndio pale Sheikh Guna nasikia mtu anakwambia mimi nimehama kila nyumba takriban nyumba 5, au nimeuza au nimekodisha, lakini cha kushangaza mpaka nani Unguja ama Pemba nimehama, nimehamia Dar es Salaam. Kufika kule naambiwa kwamba nyumba ninaokaa chafu. Sasa inakuwa kuwaje? Kila pahala unapoambiwa nyumba ni chafu, maana yake ndugu yangu msikilizaji, unapoambiwa nyumba yako ni chafu, solution sio kuuza wala kuhama, lazima uifanyie matibabu. Na ndiyo maana kile ambacho kwamba utakiacha ndani ya nyumba yako itaendelea kufanya kazi, na popote utakapokwenda kile kilicho katika mwili wako ukitimiza wiki moja tu, basi utaambiwa nyumba hiyo haikaliki. Hata ukakae kwenye Alkaba utaambiwa hiyo nyumba maana yake haiwezi kukalika kutokana na mashakili ambayo kwamba yanakusumbua. Kwa hiyo yote haya inshallah, unataka kutibia nyumba yako, kiwanja chako, biashara zako haziendi, basi fika pale Alfa, lillahi alhamdu, ukutane na madaktari, hali kadhalika vile vile uweze kufanyiwa majambo yako ambayo kwamba yanakusumbua. Inshallah, kutokana na muda nimkaribishe daktari hapa Al-Muazzam Abadila hii mwamba ambaye kwamba amemsoma vyema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na baadhi ya wanachuoni tofauti tofauti waliozungumzia kuhusiana na masuala ya tibu. Kwa hiyo inshallah Tukae vizuri, tumsikilize na tuyafanyie kazi yale ambayo kwamba atatueleza inshallah. Alhabibi, falyatafadhal mashkura.
Naam, shukran sana, shukran sana shekhe wangu Shekhe Ali. Na leo tumepata faida zaidi ambazo umezizoea Shekhe Ali.
طيب.
Leo nimeona kwa mara ya kwanza nikisikia Shekhe Ghulam anapoelezea watu na akanikumbusha mashairi ya yule bingwa aliyosema tarju najata walam tasluk masalikaha inna safinata la tajri ala alyabasi.
Naam. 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 Ya salam. Naam.
Haya ni maneno yakieleza kwamba ni kweli watu wengi wanahitaji wapate mafanikio, lakini zile njia za kufika katika yale mafanikio inakuwa ni changamoto kwao, au ima hawazijui au hawaziamini.
طيب. Naam. Naam. Ni changamoto. طيب. طيب.
Unajua kuna sehemu mbili Sheikh Ali.
Naam.
Hii Alpha Herbalistic Clinic hii ipo muda mrefu, lakini kuna mtu mpaka leo anawaza hivi wale ni wa kweli kweli
Naam.
طيب.
Naam.
au ni makanjanja?
Naam.
Watu wanajiuliza kwa sababu mtu anataka kuja, lakini afikiria nimekwenda kwa mtu mwenye jina maarufu,
Naam.
طيب.
nimekwenda sehemu ambayo inajulikana, lakini
Naam.
Naam.
mbona niko hivi hivi?
Naam.
Pale kuna Sheikh Ali, tena yuko na Sheikh Gunda, tena yuko na Sheikh Yusuf.
Naam.
Naam.
Hapana, hakuna chochote pale. Mimi nikwambie, kila mmoja ana kinywa chake. Hapa nataka watu wafahamu,
Naam.
Naam.
Sadakta.
kila mmoja ana kinywa chake na kila mmoja ana ulimi wake na kila mmoja ana maneno yake na kila mmoja ana ukaribu wake na Mungu wake, kama vile ambavyo Allah ametoa kwa kila mmoja sura yake, pua yake, masikio yake, basi ujue kila mmoja, wasomi wanasema ana khasuya yake.
Na kinywa chake. Naam. Sadakta. Sadakta. Naam.
Khasuya ni nini? Yale mambo yanayomhusu mtu fulani tu ambayo kwa mtu mwingine hayawezi kupatikana. Na lau watu wote wangelikuwa sauti ni moja, ingekuwa ni kazi. Nani ungejua kwamba huyu aliongea ni Ghulamu, huyu aliongea ni Allah subhanahu wa ta'ala. Amefanya kusudi hali hii kwa maana kila mmoja awe na manazili yake. Ndio maana akasema Bwana Mtume, anzilu nnasa manazilahum, hakikisha kila watu unawapa heshima yao, kila watu unawapa daraja yao.
Naam.
Kwa hiyo usifananishe Alpha Herbalistic Clinic na sehemu nyingine ambayo labda wewe katika akili yako unaona kwamba hiyo ndio kubwa sana.
Naam.
Unajua kuna mtu mwingine akimsikia mtu fulani anaona kwamba ndio ushapona huyo, lakini hakuna hivyo, na akawa anamdharau mtu fulani kuona kwamba hawezi kumtatulia tatizo lake.
Naam.
Ndugu zangu wote mnaotusikiliza katika Bahari FM, ni kwamba wote hao matabibu wote wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Tayib.
Hivyo hivyo na sisi pia tunaye Allah ambayo tunasema hasha lijudika an tuqannita asiya alfadlu ajdal walmawahibi awsau.
Naam.
Anatuambia kwamba hata kama tumemuasi Mungu wetu huyu kiasi gani, lakini kwa kuwa yeye anamruzuku mtu hata kama amemuasi, basi huyu huyu tunamuomba Mwenyezi Mungu. Kweli tuna madhambi, tumekosea jana, tulifanya kusudi, maana kuna madhambi yenyewe tufanya kusudi na Mungu anajua, lakini hatuna Mungu mwingine.
Sadakta.
Sasa tuende wapi? Itabidi tumwambie yeye atusamee kwanza, alafu atupe hela huyo huyo Allah ambaye tumemkosea jana, kwa sababu hatuna Mungu mwingine.
Naam.
Kwa hiyo hii ndio slogan yetu katika Alpha Herbalistic Clinic, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala kila siku sisi tutamuomba kwa muombe kwa ajili ya Alpha idumu, kwa sababu kuna watu wanapiga vita Alpha, watu wanaroga Alpha ife, lakini mimi niseme utasumbuka bure, kwa sababu huko ulikolalia wenzako wameshamka na majambo wameshakuja zamani.
Naam. Sadakta.
Kwa sisi Wadigo Sheikh Ali tunamwangalia yule nzi yule, na ni mnyama au ni mdudu ambaye Allah amemtaja kusudi katika Qur'ani,
Naam.
Naam.
na kwa kupitia nzi kuna watu ni matajiri leo, ni wataalamu, wanaitwa wataalamu wa afya, lakini afya yenyewe wanamsoma nzi jinsi anavyoleta madhara na wao wananufaika.
Tayib.
Sasa huyu nzi ana maneno yake ambayo anafanya kwa ishara. Sasa mimi nitanukuu kidogo hapa Sheikh Ali, nitakuacha kidogo.
Sadakta.
Uchumanya uno awao unaumanya uno, maanake au lugha ya Kidigo hiyo ilikuwa huna.
Naam.
Maanake ukijua hiki wewe na sisi wenzako tunajua hiki. Kwa maana gani?
Sadakta.
Maana yake ile miguu anavyopekecha mbele kule, anasema wewe kama unajifanya unajua hiki, alafu anapekecha tena ya nyuma kwa anasema wenzako na sisi tunajua kuna namna hii.
Ya nyuma.
Sasa Mdigo pale akatengeneza maneno kama mtu anavyotengeneza maneno kwenye katuni, akiwa anamaanisha kwamba kama wewe umehangaika sehemu fulani ukahisi kwamba utaishinda Alpha isikufanikishie mambo yako, na sisi tuna njia fulani ambazo hizo tunakwenda kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na mambo yako yatakuwa mazuri tu.
Sadakta. Naam. Taala.
Kwa mfano nyumba yako hapo ina shida mbalimbali, na tutaeleza hapa leo. Nitamnukuu daktari mwingine anaitwa Tantawi.
Ni mmoja katika madaktari wazuri ambaye huyu ni msomi sana hasa mambo ya lugha, lakini pia amejikita katika mambo ya matibabu, kwa sababu Imam Ghazali anasema shekhe yoyote, narudia, ambaye ataspecialize kwenye ushehe tu bila kujua tiba hajawa shekhe.
طيب. نعم.
Hayo maneno sio kwangu, ya madaktari wenyewe wanasema ili uwe shekhe lazima uguse, kwa sababu ndio itakuwa umemfuata Mtume.
نعم.
Kwani Mtume watu wamekwenda, ametoa hadithi hapa shekhe yetu Ghulam kwamba mabedui walikuja wakamwambia, wewe kabla ya wewe si tuna dawa zetu, kabla ya wewe tena, wamwambia kabisa kabla ya wewe bwana mkubwa kuwa ni mtume nini, hata babako alikuwa anatibia.
نعم.
Sasa tunataka utueleze tuendelee na tiba zetu au tuache, una mfumo mwingine?
نعم.
Akaambia hapana, tadawa wa ibadallah fa inna Allah lam yada daan illa wadaa lahu dawa. Pale Mtume Muhammad ameweka mlango ukawa wazi, kwa maana kwamba kila mmoja atumie dawa ya kwao.
نعم. Sadakta. Sadakta.
Si inafahamika vizuri, kwa sababu leo kuna watu wanaposti dawa lazima ile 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 ya Mtume. Sasa ile ile ya Mtume, Mtume alikuwa Maka, kulikuwa na majangwa. Sasa lakini leo huku tuko Zanzibar, mapori yapo. Sasa tukatafuta ile ya Mtume yenyewe ile ile, au lazima hata kama kwetu kuna dawa yetu ipo?
نعم.
Kwa sababu mmoja katika wataalamu anasema tibbul qaumi min shajaratil qaumi min maradhil qaumi, anasema matibabu ya mtu yapo katika miti ya watu.
Ya watu.
Kwa mfano hapa Unguja, Allah ameweka maradhi fulani ambayo wa Unguja mtakuwa wanaugua sana. Kuna hijabu Unguja hapa, kuna zingizi Unguja, kuna bawasiri hapa Unguja, kuna upungufu wa nguvu za kiume, matatizo yanasumbua hapa.
نعم.
Sasa Allah ameweka miti hapa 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 hapa, na ndio maana mnakiita ni kisiwa cha nini, kisiwa cha spice na nini. Maanake Allah ameweka vile vitu, sio kwa maana uweke kwenye chai tu, hapana. Maana yake ni tiba kwa matatizo ya watu husika, lakini sio hao tu, na wale wengine wengi ambao hawapo katika eneo hili. Sasa tutatumia miti ya hapa, lakini tutatumia miti ya bara na tutatumia ile miti ambayo Bwana Mtume Muhammad ameielekeza, kwa maana kama tunaweza kuipata tuitafute mpaka ilipo, tunakuletea, na insha Allah mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
نعم.
Kwa hiyo tunaizungumzia nyumba kwa sababu ndani ya nyumba pia kuna baadhi ya miti watu wanapanda, na ile miti wakiiweka katika majumba yao inaleta madhara makubwa sana. Pengine mtu anaweza akawa anasumbuka, kumbe ni mti ambao amepanda katika eneo la nyumba yake.
نعم. طيب.
Wachawi ikawa ni mti ambao wanaupenda sana, wanakuja hapo, na dalili ya kwamba nyumba yako imesibiwa na hawa wazee, wengine wanaoitwa wazee wa busara, wengine
Naam.
نعم.
wazee wa nini, lakini mimi simwiti mzee wa busara mchawi, kwa sababu busara gani anampata mtoto mdogo ambaye hana dhambi yoyote, anamgusa anamdhalilisha? Mimi niseme tu mchawi ni mtu mbaya sana, ni
طبعا.
Sahihi.
mtu ambaye hatakiwi uwe karibu naye, ni mtu ambaye unatakiwa ujue njia yoyote ya kupambana naye. Sasa tumekuwekeeni dua maalum, tumeweka dawa maalum kwa ajili ya kuwatibia majumba yetu, kwani Mtume Muhammad amesema katika kitu ambacho anachohusudiwa mtu katika maisha yake ya dunia, baada ya kuwa ni afya yake, anahusudiwa na majumba yake.
نعم. صلى الله عليه وسلم.
Kwa nini?
نعم.
Kwa sababu nyumba, Sheikh Ali, ni katika neema ambazo maghabunun fihima kathiru minan nas, yaani wamenyimwa watu wengi nyumba. Sheikh Ali, kuna watu anazaliwa mpaka anazeeka mpaka anakufa hajawahi kumiliki neno nyumba yangu, hii ni nyumba yangu, mtu
نعم.
Tayeb.
hajawahi kumiliki katika maisha.
Tayeb.
Kwa hiyo baada ya kuwa amepoteza, mwingine hakumiliki, sio kwa maana ya kupata fedha.
صدق.
Kuna watu wamepata fedha sana, lakini wamelala baa, wamelala baa mpaka wamezoeleka.
نعم.
Yeye anaona fahari kulala kule kwenye vilabu mpaka anamaliza mzigo wote, alafu anasema mimi nilikuwa na hela kweli, zilienda wapi?
Allah.
Anaishia kwenye kilabu. Sasa kumbe hawa wametafutiwa mambo kwamba huyu asiendelee tena, asikumbuke neno kujenga, asikumbuke neno wazazi, asikumbuke neno familia.
نعم.
Leo inapelekea watu wengi wanateseka katika maisha yao kwa sababu ya watu ambao wamejipanga wao ni kama waungu wake.
Naam.
نعم.
Shekhe, kuna eneo moja kule kwetu, nadhani niliwahi kukupa kisa hicho kwamba kuna mzee mmoja huyo ilikuwa Ukienda na ile TV yako ile unataka kuonyesha zamani.
Sadakta. Naam.
Unajua sisi watu ambao sasa hivi zetu TV ziko kwenye simu na nini, lakini sisi ilikuwa inakuja TV kutoka mahala alafu mnachangia changia tena hapo, unaanga unamtiming mzazi hapo, umbembeleze bembeleze akupe shilingi 100 ukaangalie TV.
Naam.
Sasa kuna mzee mmoja Sheikh Ali, mji mwingine unatembea kwa mguu unapata TV ukaangalie, alafu mnaonyeshwa trailer pale ndio inazima.
Allahu akbar. Naam.
Haya, ondokeni hapo mpaka maisha gani yale? Lakini ndio yashapita, yalikuwa yetu yale, sio sasa hivi. Ma TV hapo majumbani tena watoto hawaangalii TV, wanaangalia simu, wanaangalia hata TV hawana habari nazo. Kwa kweli yule mzee ikawa anasema kisije kitu chochote katika eneo lake lile mpaka aonwe.
Allahu akbar.
Sasa kuna unajua katika sisi vijana damu changa damu zinachemka, sio haiwezekani.
Naam.
Kwani wewe nani wewe? Wewe nani mpaka sisi tusifanye mambo yetu, sasa fanya chochote. Mzee, haya na neno. Yule bwana anawasha ile generator kwa ajili ya trela, watu wanaona. Akaangalia trela kumaliza pale, mzee kaondoka na kiti chake na kaa nyumbani. Bwana shekhe alipiga wenyewe tunaita kiki ile kama pikipiki. Piga kavuta ile generator, vuta na kuvuta, hamna kitu. Siku ya pili akatafuta fundi anaangalia, piga miwani, anasema TV nzima kabisa inawaka kabisa, tena inatazamwa mchana nzima kabisa, kama nzima, jioni inaendelea.
Naam.
Kwenye trela kama kawaida, mzee kaja na kiti chake pale anaangalia. Kumaliza hapo inawekwa zamani hizo yale makila nini wale wa muziki nini wanawekwa pale, hamna kitu bwana. Siku ya tatu sasa pale lazima utumie, unaweza kwenda mji wako bila kula.
Naam.
Sasa yule bwana kile alichokuwa nacho masija mainda kinaisha sasa.
Naam.
TV ya watu alitarajia mwenyewe pale atapata nyomi ya watu shilingi 100 100, atapata watu wake 500, amepata hela ya kuishi, lakini hamna kitu. Wakamwambia, tulikuambia kuna watu, kuna wazee fulani waone hao.
Naam.
Yule kijana ikabidi asarende tu, aende tu kwa wazee.
Sadakta.
Akaambia basi haina shida kijana, tuletee wazee, tuko watano, yalete majogoo matano, sababu ulikosea wewe, ukija hapa lazima uone wazee.
Allahu akbar.
Sasa watafute majogoo watano, baadaye wapewe na fedha. Kweli naambia kawashe nzima, haina neno, haina neno. Kijana anawasha watu ile wanaendelea. Sasa watu wa namna hii eti kweli shekhe, wanapokaa mtaani ndio wanajifanya waongo watu. Yaani mtu anasema hapa mtaani mimi naweza kufanya chochote na wewe huwezi kufanya chochote. Hapana bwana, mtu ambaye yani wa kuogopwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, sio mwanadamu.
Subhanahu wa ta'ala.
Kwa sababu ya huruma yake Allah ndio maana ametuwekea Qur'an na
Sahihi. Naam.
Naam.
akaipa watu maalum hii Qur'an ambao wana taaluma ya kuweza kutumia.
Sahihi.
Sio kila mtu ana uwezo wa kutumia Qur'ani ikakutibia wewe. Sio kila mtu, unajidanganya. Leo watu wanakwenda wanachukua hizi nini zile pikari si nini hizi, sisi tunaziita zile za kufungulia nasi. Anaenda kufanya ruqya, anambana mtu na pakari zile, alafu anasema yeye ndo anamfanya ruqya.
Bakari. Allahu akbar.
Kumbe yule mtu anapombana sikio anapiga makelele, naumia anaumia, sasa ndo jini anatoka, jini anatoka, kumbe pakari inamuumiza.
Naam.
Sasa tiba gani hizo watu wanafanya? Au kurudia sehemu pale yaktabahu ma tatlu shaitani shayatini, kuna sehemu pale makafa wala kuna shaitani yuallimuna an-nasa sihra, unairudia sihra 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 sihra, hata ukirudia mara 70 kuna njia maalum usitumie.
Naam.
Wallahi unasoma aya moja tu tena unashika kichwa chake safari, wala asumbui tena jini wala na matatizo yote.
طيب.
Sasa wanawake wanafanya hivi.
Naam.
Sasa katika majumba kuna vitu vingi ambavyo vinawekwa pale na kuna dalili nyingi ambazo wataalamu wamezieleza. Ndio maana nikasema nitamnukuu doktor anaitwa Tantawi, ni mmoja katika madoktor, anasema ukiona kuna tatizo la kupatikana kwa harufu mbaya katika maeneo ya nyumba yako, maana kuna inawezekana kuna baadhi ya nyumba wanasikia mpaka harufu ya kinyesi inazagaa katika nyumba ile, kiasi kwamba watu wanaulizana nani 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 katoa harufu hapa, nani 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 katoa upepo.
Sadakta. Naam.
Matokeo yake wanaona sio upepo tena, ni harufu kali. Wataalamu wanasema khuruju raihatin karihatin min almanazili ala almashakili as-sihhiya. Anasema ni kutoka harufu mbali ambayo inakuja kutengeneza maradhi katika mwili. Harufu mbaya sana inajitokeza katika eneo hilo la majumba. Lakini anasema pia kuna samau aswatun gharibatun Sawaun kana liwahdi au baina nasi, wa ahyana alhilmu bilhayawanati alqabiha.
Naam.
Anasema mtaalamu kwamba kitu chengine ni mtu kusikia sauti za watu au kusikia kama kuna watu wanaongea ongea.
طيب.
Na kuna baadhi ya majumba unasikia kabisa na TV inawashwa kabisa, watu wanaangalia, ukifika hakuna.
Naam.
Kumbe ndani yake kuna majini, ndani yake kuna wachawi wanafanya hiyo nyumba ndio sehemu yao. Basi wewe utasikia watu wanaongea, utasikia sauti zinalialia, maeneo hayo ujue ni shida katika familia yako, na hii inasababisha kupata maradhi mazito, waliyadhu billah.
Naam.
Mwenyezi Mungu atunusuru na mtihani huo.
Amin. Amin.
Lakini pia kupata maradhi ambayo hayaponi kwa wakati, maana yake yale maradhi utasumbuana nayo, lakini kuna kipindi yanaondoka yenyewe, na unasema mimi nishazoea hiki kichwa huwa kinauma, alafu baadaye kinaondoka chenyewe.
Sadaka
Hapana, maradhi hayatakiwi yaondoke yenyewe, maradhi yanatakiwa yaondoshwe, ima kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala au kwa kutumia miti ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amesisitiza kwamba miti hii ina msaada mkubwa katika kutatua matatizo mbalimbali.
wataala.
Na hii miti sio kila mtu anaweza kuijua kwamba mti fulani unasaidia kitu fulani.
Naam.
Ndio maana tunasema kila mtu ampe mtu heshima yake.
Sadaka. Naam.
Ukimwona mtu ni mtaalamu wa miti usimdharau, kwani katika miti kuna ambayo ni sumu.
Naam.
Mtu anaweza akakuuza akwambia chukua hii dawa hii, kumbe anakupa mti ukienda kuchemsha ikawa ni sumu. Ndio, kwa hiyo unatakiwa umheshimu ambaye ana taaluma. Imam Ali anasema raaitu ahaqqa alhaqqi haqqa almuallim wa aujabahu hifdhan ala kulli muslim. Anasema nimeona mtu ambaye anastahiki kupewa heshima ni mtu mwenye taaluma. Yaani ikiwa mtu una taaluma unatakiwa umheshimu sana.
Naam.
Akasema kwamba inna tabiba inna almuallima wattabiba kilahuma la yansahani idha huma lam yukrama fasdar bijahlika in jafauta muallima waqna bidaika in jafauta tabiba. Anasema mtaalamu Imam Ali anasema kwamba mwalimu anasomesha au anatoa lecture yoyote, profesa, wale watu wenye taaluma zao wale unatakiwa uwape heshima zao, na madaktari vile vile uwape heshima zao.
Naam.
Kwa nini anasema unamuudhi daktari alafu unatibiwa na nani?
Sadaka.
Na daktari anajua sindano hii ina madhara, sindano hii ina manufaa kwako, alafu wewe ndio umemuudhi, amekasirika, unafanya nini?
Naam.
Kwa hiyo anasema utabaki na ujinga wako ukimuudhi profesa, maana profesa hatuleta lecture siku hiyo darasani, umemkera, hawezi kutoa aliyokuwepo nayo, lakini anatakiwa umheshimu.
Naam. Sadaka. Naam.
Vile vile daktari, mtu aliyokuwa na taaluma kwa ajili ya afya ya watu, anatakiwa alindwe sana, na kama kuna watu wanatakiwa walipwe vizuri duniani ni madaktari, kwa sababu wanasevu sana maisha ya watu.
Naam.
Kwa hiyo mtu ambaye ana taaluma ambayo taaluma wewe huna, mheshimu yule mtu.
Sadaka.
Kwa hiyo Alpha Herbalistic Clinic kuna watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kwamba hao wana taaluma. Kuna daktari ambaye wewe akikutazama tu anasema huyo jini wako wala ana shida. Wewe unasema kweli utapona shehe, kweli mimi nimehangaika. Hiyo ni jambo jepesi.